Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Alfajiri Digital Space. Mimi naitwa Majani Chezo na siku ya leo tuko mitaa fulani, mitaa ambayo ni maarufu sana in the Republic of Kenya. And if you can see huku nyuma ni mitaa fulani ambayo ina sifa zake tu, na wakati Rais William Samoei Ruto aliwahi kusemaga 1 million chapatis, kati ya mitaa ambayo ilikumbukwa ya kwanza kabisa kuhusiana na ishu nzima ya chapati hii ni mitaa ya Pipeline. Mitaa hii ina sifa nyingi sana, sifa nzuri na pia sifa mbaya. So siku ya leo tutakuwa tunatembea hii mitaa kupiga stori na wakazi wa hapa tuweze kujifunza neno moja au maneno mawili ama machache kutokana na mitaa hii. So tembea na sisi step by step, na kama pia hauja subscribe kwa channel yetu, kindly head on to YouTube, Facebook na kila mahali and search Alfajiri Digital Space, na tutakuwa very very happy, tutakuwa very much grateful for that, and that will be a very very big support. Thank you so much and tembea pamoja na sisi. Habari ya siku nyingi.
Kwa salama.
Hii mitaa inaitwaje?
This is Pipeline.
Okay.
Yeah.
Sasa naomba nikuulize maswali mbili tatu, faster faster, quick quick. Uko tayari kujibu?
Ni sawa na mambo.
Okay. Nikuulize, ni kitu gani umewahi sikia kuhusu Pipeline yenye baada ya we kuishi hapa unaona ni uongo, watu walikuwa wanadanganya?
Ah, mi sijawahi kitu ya kudanganya huko.
So vitu zote zenye watu wanasema kwa mtandao kuhusu Pipeline ni ukweli kabisa? Kwa mtandao watu wanasema Pipeline mnapenda ile kitu, ladies wanapenda ile kitu, ni ukweli?
Inaweza kuwa juu pia mi naonanga tu ni ukweli. Juu mambo zenye naona ni ukweli.
Hata we umo,
Si sana.
lakini umo kiasi.
Kiasi tu.
Okay. We ni sawa sawa. Hapa Pipeline inasemekana mnakula chapati kwa wingi sana.
Na chapati nayo ni kwa wingi.
Average wewe unakula kama chapati ngapi kwa siku?
Ah, chapati kama ya 200 hivi iko sawa.
Chapati moja ni bei gani?
20 bob.
So unamaanisha unakula chapati 10 kwa siku?
Eh?
10?
Yeah, 10 iko sawa.
Hebu nieleweshe kidogo. Hizi chapati 10 unazikula kwa order gani? Like unazikula 10 zote mara moja ama unakula ngapi ngapi kabla siku ishe?
Hapana. Tuseme ukiamka asubuhi masaa 4 hapo ukule chapati tatu, masaa 6 ukule tatu, majioni ya saa 10 hivi tatu, ukimalizia jioni 200.
Alafu hii moja unaikula saa ngapi?
Moja. Ah, masaa yake tu huko mausiku siku.
Okay. Inasemekana Pipeline mademu wa totos mnapenda sana sherehe. Ni ukweli?
Ah, mbaya sana. Sherehe muhimu, mbaya sana.
Wewe unapiga sherehe? Okay. Labda oda yako ya kupiga sherehe, unapiga sherehe how frequent?
Ma weekend kwanza Friday, tunamalizia Sunday majioni. Tukiingia mawera ma Monday.
Hii sherehe ni labda ni club ama ni mnakamata drinks mnapigia sherehe mtaa?
Ah, obvious ni klabu, juu inabamba.
Okay.
Lazima ukuwe mahali kuna ngoma.
Okay. Mtu akitaka kuja Pipeline na apige sherehe, na ndio apige sherehe to the fullest, anahitaji kuwa na budget ya kama pesa ngapi hivi
Lazima ukuje kama 50K to 40K hapo hivyo. Hiyo ndo sherehe tunapiga.
kila weekend?
Eh, kila weekend.
So mtu akitaka kupiga weekend non-stop anafaa kuwa na elfu zake 200 kwa mwezi.
Yeah, kawaida.
Swali la kizushi kidogo maybe, hii sherehe wewe unajipigisha sherehe mwenyewe ama labda kuna taratibu unapigishwa sherehe ama wewe mwenyewe unagharamia hiyo sherehe?
Ah, maybe naweza piga sherehe kwa bili zangu ama msee akijitokeza, tutapiga sherehe. Eh.
Huku Paipu ni food gani yenye watu wanadishi sana? Ugali, chapati, maharagwe?
Ah, nyama choma bana. Nyama choma.
Majority ya watu wanakula nyama choma.
Yeah. Ndo nashika.
Unanidanganya?
Eh, hapana. Kweli, nyama choma ndo nashika. Unajua ukishalewa lazima ukule kitu itashikilia tumbo.
Okay.
Eh.
Huku nyama choma kilo ni kama bei gani?
Ai, kitu kama 2500 hapo kwenda juu.
Ah, sister, 2500 kilo moja.
Ah, yeah.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Mara mwisho ulinunua nyama choma lini?
Si ni last week on Saturday.
Okay. Hii Saturday ama hii weekend labda tunapiga sherehe wapi? Naomba ni kujoin nikusindikize.
Tushapiga sherehe jana, leo tu tunarudia tu, ni marudio tu.
Venye huko hivi saizi ushapiga sherehe.
Mbaya sana.
Umepiga kidogo ama uko tu fresh?
Niko fresh.
Unaweza simama na mguu moja?
Si ndio?
Hebu tujaribu.
Naweza. Mguu mmoja naweza.
Huwezi simama na mguu moja ufikishe dakika moja?
Hamna. Naweza. Dakika moja kwani si unasimama tu.
Unataka kuanguka.
Hamna, siwezi anguka.
Well, mbali na Pipeline, wewe kuna mitaa nyingine tofauti umewahi kuishi? Wapi Nairobi?
Nimekaa Utawala, nimekaa Jogoo Road, Nairobi West, Westland.
Umekaa West?
Yeah, nimekaa West.
Wewe ni mtoto wa geti kali?
Ni mbaya sana.
Okay. Kwa mtu ambaye anatafuta maisha na anajitafuta, labda out of experience ya wewe kuishi in different places hapa Nairobi, unaweza shauri mtu aanzie wapi?
Lazima utaanzia ghetto huko Njenga, Mabatini. Ndo ushike mamioto.
Okay.
Kitambo fika hapa utakuwa umestruggle maisha.
Umewahi kuishi Njenga? Ulikuwa unalipa nyumba bei gani?
Njenga thao mbili.
Okay. Na hapa Pipeline saizi roughly, sitaki tuambie unaishi wapi, maybe tunaweza pitia hapo tukikuwa na njaa.
Mi sina mbaya but nakawa bedsitter nalipa 7500.
Nyumba ya bei gani? Per month.
Yeah.
Na unapiga sherehe na 40.
Mbaya sana.
Unasema tunakula ujana, kuishi ni mara moja.
Kuishi ni mara moja na kufa ni mara moja.
Kuna mtu anataka kukuja Nairobi kutafuta maisha na pia kuna mademu watoto wazuri kama wewe. Hebu waambie kitu. Angalia kamera uambie kitu.
Nairobi ni kutamu, ni kuzuri, maisha iko tu sawa, ni venye utajua venye unajieka. Lazima ustruggle maisha.
Kama mbaya mbaya.
Kani mbaya ni mbaya.
Okay.
Bora tu upate ile maisha unataka.
Okay. Kumbusha unaitwaje?
Amviona Lelo Pipeline.
Okay.
Yeah.
Sawa fresh, have a good time. This is Majani Cheza all the way from the Alfajiri Digital Space, and I hope umeenjoy kuwatch hii episode. Kuna episodes zingine nyingi sana ambazo zinakuja na zinavutia zaidi. Kama kuna maybe topic ambayo unataka sisi tugusie, usichelewe, tuambie tu hapo kwa comment section. Na kama pia hauja subscribe kwa channel yetu, kimbia pale search Alfajiri Digital Space, click subscribe, click kengele, weka comment pale, share na watu, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata information pindi inapotokea. Otherwise, kuwa na siku njema, na mimi naitwa Majani Chezo.